Kufunguliwa kwa maana msingi na sekondari. Kuna wale wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba, matokeo yametoka na majina yamebandikwa na kila mtu anafahamu shule kupangiwa. Sasa kuna wale wazazi ambao ni wapenda starehe, wakati huu wa sikukuu watasahau kufanya maandalizi ya kuandaa uniform na mahitaji ya msingi ya watoto kwenda shule, wataishia kwenye burudani na starehe za hapo na pale. Ikifika Januari anasema mimi sina sare za shule, sina daftari, sina viatu, sina begi na kadhalika. Niombe tarehe 13 Januari watoto wote waliofaulu kwenda sekondari waende wakaripoti shule. Ikipita wiki moja ya mtoto hajaenda shule, maanake wewe mzazi lazima uwajibike. Serikali haiwezi kuwa inamwaga fedha nyingi takriban zaidi ya bilioni 18 kila mwezi. Wazazi wote hakikisheni tarehe 13 Januari kama mwanafunzi hajiripoti, ikipita wiki moja tumeshatengeneza jeshi la akiba kwa ajili ya kupita nyumba kwa nyumba kutambua wale wazazi ambao wamekiuka agizo la serikali. Lakini jambo la pili ni kuhusu watoto kujiunga na awali na darasa la kwanza. Wapo wazazi ambao pia wanapuuza hili. Watoto ifikapo tarehe hiyo hawaendi kuandikisha mashuleni, wanawapa kazi majumbani, kwenda kuchunga mbuzi, kwenda kwenye mahoteli na kadhalika, ama kuwapa ujira mdogo mdogo sio na manufaa kwa taifa la kesho na kesho kutwa. Niwasihi wazazi wangu, ndugu zangu, tuyapuuze hayo. Urithi pekee wa mtoto wako ni kumpa elimu. Narudia tena, urithi pekee wa mtoto wako ni kumpa elimu. Wapo wazazi walikuwa na miliki mali nyingi miaka ya nyuma, walikuwa na miliki ng'ombe nyingi, mashamba makubwa, lakini leo hii vyote hivyo hawana, wamebaki ni maskini. Lakini wapo wazazi ambao walitambua thamani ya elimu, wakawekeza kwenye elimu kwa watoto wao. Leo hii ndio wanatembea wamevimba mtaani kwa sababu vijana wao wanavimbisha mtaani.